KTN News.
Na baada ya manunguniko na madai kuwa muungano wa Azimio unasambaratika kutokana na kinara wao Raila Odinga kuwania kiti cha AU, muungano huo unashikilia kuwa upo imara. Haya yanajiri huku Raila akishikilia kuwa hakuna yeyote ambaye anayeweza kupanga maisha yake ya kisiasa, kwa lugha ya mtaani, yani hapa ngwingwi, akijibu madai kuwa ni mpango wa kumwondoa kwenye siasa. Mwanahabari wa masuala ya kisiasa Daniel Kariuki anaarifu zaidi.
Taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari Alhamisi na Ijumaa ni mipango ya baadhi ya viongozi kwenye muungano wa Azimio kuanza kuweka mikakati mbadala baada ya tangazo la kinara wa ODM Raila Odinga kuwa atawania nafasi ya mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika. Na Ijumaa, baadhi ya viongozi haswa kwenye muungano wa ODM wamedai kuwa Azimio ingali imara na wangali pamoja.
Raila Amolo Odinga.
Haya yanajiri huku kinara Raila Odinga akishikilia kuwa hakuna yeyote ambaye ana uwezo wa kupanga maisha yake ya kisiasa, msimamo ambao wandani wake pia wameshikilia wakisema kuwa kuna uwezekano wa Odinga akarejea mwaka 2027 na kuwania urais. Vilevile wamezidi kukashifu wenzao kwenye muungano wa Kenya Kwanza kwa kupitisha miswada wanayodai kuwakandamiza Wakenya.
But when I go to Addis Ababa, I will be very much around here. I'm not going anywhere. I'm going nowhere. And I've told our people that they are unboggerable and they are unpungerable.
Baba can chew gum and walk at the same time. He can be in Addis Ababa and still take care of the affairs of the nation of Kenya, of the Republic of Kenya.
Hata hivyo, baadhi ya wana ODM wameanza kampeni ya kumtaka aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya kuchukua nafasi ya Odinga kwenye chama cha ODM.
Februari karibu mwaka mzima yeye ako hapa, na hii mwaka mzima sisi wenyewe tutajipanga kama chama.
Hata sisi hapa Western, sisi tumelinda hii chama ya ODM. Hiyo nafasi ni ya Wycliffe Ambetsa, sawa sawa. Na mimi kwa sababu natembea na Oparanya, si mimi nikuwe deputy ya Oparanya.
Hiyo kazi ni kazi ya nchi ya Kenya.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula kwenye hafla ya ufunguzi kule Bungoma amesema wako tayari kumpigia debe Odinga na wala si kumpumzisha siasani.
And let's make it very clear, we are not taking Raila to be the African Union chair because we want to exit him from Kenya. We are taking him because he's capable of being the chairman of the African Union. Na yeye mwenyewe amesema amefurahi, anapenda kwenda kufanya hiyo kazi na tutamsaidia aende kufanya hiyo kazi.
Daniel Kariuki, KTN News.
Kwingineko, Faith Moni Odhiambo sasa ndiye rais mpya wa baraza la mawakili la LSK. Faith alijishindia kiti hicho Alhamisi usiku, yani usiku wa kuamkia leo.